Safari ya elimu ya binti Narmasin Lenemasi inadaiwa kuingia dosari mara baada ya baba yake mzazi kupokea ng'ombe kama mahali kutoka kwa mwanaume aliyefahamika kwa majina ya Munjere Arkaswai. Inaelezwa kuwa haikuwa rahisi kwa binti huyu kushawishiwa kuacha shule, hivyo mume kwa kushirikiana na baba mzazi wanadaiwa kumpeleka kwa mganga wa kienyeji ili mtoto huyo achukie shule mwenyewe. Hili likafanikiwa. Baada ya likizo, Narmasin aliishia nje ya mlango wa shule na hakutaka kuingia. Matukio kadhaa yaliashiria mtoto huyo kupoteza utulivu wa akili yake, lakini mwanaume aliyedhamiria kumuoa pamoja na baba yake mzazi wakaishia kuamini anajifanyisha, kwani haitaki ndoa. Siku ya tarehe 19 mwezi Novemba 2024 ikawa ni siku mbaya kwa binti huyu, akiwa katika makazi ya mumewe alipofungwa kwenye mti na kisha kupigwa kikatili na mwanaume huyo. Katika kufuatilia mkasa huu na hatima ya binti Narmasin, tulizungumza na baadhi ya watu waliomshuhudia mtoto huyo muda mchache baada ya kufanyiwa ukatili huo.
Siku ya Jumanne nilimkuta mtoto huyu dukani kwa mtu, alikuwa ametolewa hospitalini mahabara. Baada ya kumcheki kumwangalia vile, na mimi ni mlinzi wa amani, nikasikitishwa na jambo kubwa sana kama lile. Baadaye nikawa naendelea kumfuatilia kwamba huyu mtoto aliyefanya kitendo hichi ni nani, lakini matokeo yake alikuwa na mwenyekiti wake wa kitongoji. Nikamwambia huyu mtu umempeleka ofisini apewe P3, akaniambia wewe inakuhusu nini? Kwa nani amekuita uje eneo hili? Nikamwambia sio inanihusu nini, mimi ni mlinzi wa amani, kwa kitendo alichofanyia huyu mtoto mimi sipendi. Na pili nataka nimjue aliyemfanyia ni nani. Akaniambia bwana, oh bwana wewe ngoja ngoja. Wakati tunaendelea ngoja, akapakiwa kwenye pikipiki akapelekwa kwa mtumishi Peter. Baadaye kupelekwa kwa mtumishi Peter, tukawa tunaendelea kumfuatilia sisi na askari Kalasinga kwamba huyu mtoto amepelekwa maeneo gani. Baada ya kufika pale tukamkuta ameshaondolewa, ameletwa kwa ndugu mtu aliyefanya kitendo hiki kile. Sasa baadaye tulivyorudi kwa ndugu mtu kuja kumtafuta huku, naye wakamtorosha, wakamrudisha kule porini. Baada ya kumrudisha kule porini, tukawa tunaendelea kati ya juzi hata jana tulikuwa tunamtafuta tu mtoto kwamba aliko, ili tuweze, kwa sababu tusingeweza kwenda kutoa taarifa kituoni au kumpeleka kwenda kufungua kesi bila kuwa na mtuhumiwa mwenyewe. Wakati huo, wakati tunaendelea kumtafuta sisi, baadaye tukaambiwa yule mtoto ametoroshwa, amepelekwa Longido. Basi ikawa tumekosa jinsi ya kufanya, lakini matokeo yake baada ya leo kuja mama yake na mtoto, mimi kuja kuulizwa, ikawa nimefurahia sana, kwa sababu ni jambo ambalo hata mimi sikupendezwa. Kitendo ambacho mimi nilisema ingekuwa ni mwanangu huyu, yani leo nikaja nikamkuta aliyefanya hii, kama ni risasi ninaye na mlima. Lakini kwa baadaye nilikuja kumshukuru Mungu sana baada ya nyie sasa kujitokeza kwamba mmekuja mtusaidie majanga haya, kwa sababu haya ni majanga yaliyopo ndani yetu na yanatokea na tunakosa tuifanyie nini? Kwa sababu tulikuwa hatuna mlalamikaji, kwa sababu ningekuwa na mlalamikaji mwanzo wakati wa huyu mama yake angekuja mwanzo, mimi hili nafikiri ningefika sehemu husika. Lakini kwa sasa nimeshukuru Mungu kwa sababu nyie mmekuja. Kwa hiyo nilichokuwa nakielewa na nilichokuwa nakitamani kitokee ni kitu kama hichi.
Kwa kweli tumehuzunika sana kwa jambo hili ambalo tumeanza kuona kuanzia juzi, kwa sababu huyo mtoto aliletwa kule maeneo ya kanisani kwetu, tukawa ametukuta kule, tukaona amepigwa sana. Tukaona hili ni jambo ambayo haiwezekani kwamba tushike mkono kwamba iendelee, kwa sababu ni kitu ambayo itakuja kutuletea shida baadaye, kwa sababu hata kama jana angempiga huyo mtoto alafu akamuua, ingekuwa sio kwamba tunaongea haya, ingekuwa tunazika au ingekuwa tunahuzunika. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ameingilia kati na amemsaidia na yeye yuko hai, na tunazidi kumwomba tu Mungu atakaa tu vizuri. Lakini nawashauri vijana wenzangu, kwa sababu huyo mtoto ni wa rika yangu mimi kama Nyangulo, nawashauri kitu kimoja kwamba tuangalieni kitu kama hicho, kwa sababu sio nzuri wa kuwapiga wanawake kiasi hicho mpaka inatokea maovu kama hayo. Kwa hiyo hayo ndio mimi nawashauri vijana kama wenzangu, ili tuangalie kwenye ndoa pia, tubembeleze ndoa, kwa sababu haiwezekani mtu mpige kama mnyama. Mnyama ndio tunajuaga sisi wa mrani, tunaenda tunapiga na mkuki, tunaenda na tunampiga na vitu vikali, lakini mtu ni mtu jamani, tuwe na utu. Kwa hiyo mimi tunawashauri vijana wenzangu na rika wangu wote na waliokuwa wananifuata nyuma yangu.
Mimi naitwa Kalasinga Ole Warkoi, askari mgambo MD 2631.
41. Sasa huyu mtoto aliletwa na hawa watu kupeleka kisani, unapeleka hospitalini. Wakati tunafikiria anapeleka hospitalini, tukasikia ametorosha kupeleka kwenye maombi. Tukamsaka usiku kucha, tukamkosa alipowekwa. Leo ndio tumekuja kumpata baada ya kusikia kwamba amepeleka maombi na alikuwa mtoto mgonjwa. Na tunasaidia watu wananchi, ndio kazi yetu ya kulinda amani ya watu.
Bila shaka pia ni miongoni mwa wazee wa kimila katika jamii hii ya kifugaji.
Ndio. Ndio.
Jaribu kukemea matukio haya kwa sababu yanaichafua mila na tamaduni ya Kimaasai.
Sawa. Sio nzuri anapofanya hivyo. Kila mtu ni binadamu, ana haki.
Huko nje wanasema jamii ya Kimasai basi ina ukatili sana. Wanaharibu taswira yenu. Nini neno lako hapo mzee wangu?
Mimi sikuona hayo ni ya zamani, sio sasa hivi. Maana sasa hivi tunatafuta maendeleo. Watu wameshajanjaruka. Hata mke wako akikosea unamwomba asirudie kosa aliyokosea, sio kumchapa. Maana hiyo kitendo aliyofanya sio vizuri.
Sawa. Nashukuru sana mzee wangu.
Sawa mkuu wangu.
Asante baba.
Wadau kutoka mtandao kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii za pembezoni wanafika kijijini hapo, huku wakibainisha kuwa bado safari ni ndefu katika ukombozi wa mtoto wa kike kwenye jamii ya kifugaji.
Mamake amesema kwa maelezo ya mamake mzazi, amesema binti huyu tangia mwaka jana alitolewa, amekatishwa masomo akiwa darasa la 6. Na baada ya kutolewa kwa darasa la 6, kwa maelezo ya mama mzazi walisema alipelekwa kwa mganga wa kienyeji, wakaenda kumfunga ili mtoto akatae shule. Na baada ya mtoto kupata changamoto hiyo ya akili, ndipo alipokuja kulazimishwa kuolewa, na baada ya kuolewa sasa ameenda kuishi kwa mume. Na baada ya kuishi kwa mume ndio sasa changamoto amekutana, yani kwamba mume anasema kwamba binti huyu si kwamba ni mgonjwa, bali anakwepa majukumu au bali anakataa kuolewa. Kwa hiyo ndipo alipoenda kumfungia mti na mtoto amepigwa, ameumizwa sana. Kwa hiyo kama watetezi wa haki za binadamu ama wadau wa kupambana na usawa wa kijinsia katika maeneo ya pembezoni kama mtandao wa KAIS, tunalilaani ili tukio kwa kweli, mwandishi wa habari, kwa sababu ukimwangalia huyu mtoto amerukwa na akili na ni kwa sababu ya vipigo au kipigo alichokipata. Kama ambavyo ulishuhudia wewe mwenyewe mtoto alivyopigwa, amekuwa kama nyama aliyochinjwa. Kwa hiyo kwa kweli, kwa uchungu tunasikitika na tunalilaani na tunaomba waziri, kwa sababu ataona kwenye vyombo vya habari, waziri mwenye dhamana Dorothy Gwajima aliangalie hili, kwa sababu watoto na wanawake wanaoishi katika hizi jamii za pembezoni, watoto wa kike wanapitia changamoto kubwa sana. Na ukiangalia baadhi ya viongozi hapa katika maeneo haya yanayotuzunguka hapa ni watu ambao hawataki kujihusisha kabisa na masuala ya usawa wa kijinsia. Mfano, watoto wa kike hawana haki, na ndio maana unaona huyu mtoto amekaa ni siku ya 4 sasa anazungushwa, wala hajapelekwa polisi kwa ajili ya kupata PO3 ya matibabu, bali ameendelea kufanyiwa maombi, lakini pia kuchinjiwa kwa ajili ya kupewa mafuta ya kondoo kwa ajili ya kutuliza hayo maumivu. Kwa hiyo kama watetezi wa haki za binadamu au watoto tunalilaani na tunaomba serikali ichukue hili na uhakikishe kwamba mtuhumiwa atafikishwa kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu ukiangalia serikali inayoongozwa na Rais Samia kwa kweli imetolewa sheria mbalimbali zinazosimamia haki za watoto, lakini sidhani kama imetekelezwa ipasavyo, na ndio maana ukatili wa namna hiyo bado unaendelea. Kwa hiyo tunalilaani, lakini pia tu sio kulilaani. Hapa tulipo tunajaribu kutafuta muhusika, lakini ndugu zake tumempata na wanajaribu kumficha muhusika aliyetekeleza ukatili huu, lakini mpaka sasa anasemekana ametoroka au amekimbia, lakini hajakimbia bali anafichwa. So kama watetezi tunalilaani na tumechukizwa kabisa. Hatukulala, tumeamkia hapa kijiji cha Selela, cha Engaruka, na ndio maana tunasema kwamba tunaomba jeshi la polisi dawati waliangalie hili, kwa sababu hapa tunaondoka na huyu binti kwa ajili ya kwenda kupata PO3 kwa ajili ya kuanza na matibabu kwanza.
Nashukuru kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Idi Ninga, natokea mtandao wa kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia ni mkurugenzi wa Dunia Salama Foundation. Kupitia taasisi ya Mimutie tuliweza kupata taarifa ya tukio la ukatili wa kijinsia ambao alifanyiwa binti mwenye miaka 15 anaishi katika eneo la Engaruka hapa wilaya ya Monduli. Ndipo tulipoamua kufika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufuatilia tukio hilo, na kwa bahati mbaya mpaka sasa mtuhumiwa hajaweza kupatikana, lakini baadhi ya ndugu na msichana au mtoto ambaye kafanyiwa ukatili wa kijinsia tumeweza pia kumuona na namna ambavyo ameweza kufanyiwa majeraha makubwa katika mwili wake, na mpaka sasa binti huyo anaonekana kabisa hayupo vyema kiafya kutokana na majeraha ambayo anayo, lakini pia katika afya yake ya akili inaonekana haipo vizuri sana. Na kama unavyofahamu, tunakwenda kuadhimisha miaka 30 ya Azimio la Beijing, na tukio kama hili ambalo limeweza kutokea ndani ya masiku kadhaa, ni aibu kubwa kusikia kwamba serikali ya kijiji haifahamu chochote ambacho kimemtokea binti huyo ama ambacho kimeweza kumtokea raia huyo. Tunaweza kusema hii ni aibu kubwa mno, kwa sababu wao kama wahusika mpaka sasa walitakiwa kuwa na taarifa, lakini pia walitakiwa kuchukua hatua za kisheria. Nitoe wito sasa kama mwana coalition au mwanamtandao, tunatuma salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, wewe ni rais wa Tanzania wote, wewe ni mama wa kila Mtanzania, wewe ni zaidi ya rais kwenye nchi yetu, mpaka inafikia hatua tunakuita mama. Hiki kinachotokea kwa binti huyu hatutamani kukiona kikitokea tena. Tunatamani kusikia kauli yako kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inakwenda kuchukuliwa ili binti huyu haki yake iweze kupatikana, ili binti huyu arudi kuendelea na masomo. Tunatoa wito kwa rais, kwa waziri mwenye dhamana, Waziri Mama Dorothy Gwajima, kuchukua hatua kwa hiki ambacho kimekwenda kutokea. Hili sasa tunapokwenda kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tunataka tukio hili lije kuwa ni tukio la mfano kama tukio la binti wa Yombo. Kuacha matukio haya yakaendelea bila watu kuchukuliwa sheria kali ama hatua kali za kisheria, matukio haya yataendelea kutokea kwa wingi, na wasichana ambao tunategemea kesho ndio waje kuwa mawaziri, waje kuwa marais wa Tanzania, wataendelea kupoteza ndoto zao na wataendelea kupoteza maisha yao kila siku. Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Gwajima, hebu chukua hatua kutokana na hiki ambacho kimekwenda kutokea hapa. Tunatamani kumuona mtuhumiwa siku ya leo ama hata chini ya masaa machache, si chini ya muda mfupi, akiwa ipo chini ya mikono ya polisi. Lakini kingine, tunatamani sana tuone serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiunda mahakama maalum kabisa ya kushughulika na kesi hizi za ukatili wa kijinsia. Tunatamani kuona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikitengeneza kikosi maalum cha polisi, sio kuwaachia polisi kata na polisi wa dawati la jinsia peke yao. Tunatamani kuona tuna kikosi maalum cha kudili na ukatili wa kijinsia peke yake. Dawati la kijinsia wapewe mamlaka ya kupeleleza, wapewe mamlaka ya wao kuwa na askari wao maalum kabisa ambao watadili na matukio haya ya ukatili wa kijinsia.
Inatajwa kwamba matukio haya bado yapo katika jamii hizi za kifugaji, mabinti kulazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye si ridhaa yake, hajampenda, akikataa anapigwa, na mambo yafananayo na hayo. Haya yote rai yako ni nini? Kwa sababu mwisho wa siku familia ni upendo. Unazungumzaje katika hili?
Kwanza, kwa jinsi ambavyo tumeongea na wakazi wa hapa, wanasema matukio kama haya yapo mengi, na hili sio tukio la kwanza, ni matukio ambayo yanafanyika mengi na yanaendelea kufichwa. Rai yangu ni kwamba tuendelee kusimamia kwenye zile sera zetu, watu tunawapa mamlaka, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wasimamie kile ambacho wao wamepewa. Tupo kwenye kampeni za uchaguzi mkuu kwa sasa. Kitu ambacho tunapenda kukisikia hususan kwenye maeneo kama haya ni watu wakiahidi namna ya kwenda kutokomeza ukatili wa kijinsia. Familia zikae chini zizungumze kwa pamoja kwamba matukio haya sio sehemu ya mila zetu, matukio haya sio sehemu ya tamaduni zetu, bali ni sehemu tu ya baadhi ya tabia ya watu wachache ambao wao ndio wanakwenda kuzichafua mila zetu na tamaduni zetu za Kiafrika. Nitoe wito kwa familia kuwa na sauti moja, kutoa ushirikiano kwa wadau kama sisi ambao tunafuatilia mambo kama haya, kutoa ushirikiano kwa serikali ili mambo kama haya yaweze kumalizwa, kwa sababu kama familia zitaendelea kunyamazia mambo haya, basi kila binti atakuwa anafanyia matukio haya ya ukatili kila siku.
Nashukuru sana.
Kufuatia tukio hili la kikatili, msimamo wa serikali ya kijiji pamoja na jeshi la polisi kata Kata ya Engaruka wanabainisha hatua kadhaa zilizochukuliwa dhidi ya mnyororo mzima wa watu waliohusika kwenye tukio hilo, huku wakikemea vikali mwenendo wa mila na tamaduni zinazokiuka haki za binadamu.
Kitendo hakikubaliki, na msemo wa jeshi la polisi litahakikisha mtu aliyefanya hiki kitendo anafikishwa kwenye vyombo vya sheria, ambapo atafikishwa polisi, ataandikwa maelezo, baadaye kesi itapelekwa mahakamani. Jamii yangu ya Kimasai wana tamaduni zao, na hizi tamaduni kuna wakati zinaleta shida, pamoja na kwamba wana tamaduni nzuri za kumaliza matatizo yao wenyewe, lakini sasa hii imekuja kuleta shida. Hii swala kukaa kama kwenye jamii, kuanza wao kukaa mezani kumaliza mambo yao, matatizo, mtu kafanya makosa makubwa alafu mwisho wa siku hachukuliwi hatua kali zaidi ya zile kwamba za kimila, kwamba atalipishwa faini. Kuna wakati mwingine binti amefanyiwa kitendo cha ukatili kama kipigo, unaona binti anaenda kunyweshwa supu ambao wanasema kwamba wanachukua yale mafuta ya kondoo kwamba ya kumtibu, baadaye wanamaliza wenyewe. Sasa hili limekuwa likiendelea sana kwenye jamii ya Kimasai, hasa na jamii pia za kifugaji zote kuwa na tabia hii, hasa kwa Masai, jamii iliyoko hapa Engaruka. Kwa hiki kitendo, vitendo vipo vichache, lakini mara nyingi tunaviibua sasa na kuitoa elimu kwa jamii ya China hivi vitendo.
Namna ya kumpata mhusika tumekosa, lakini kwa jitihada za serikali wakati tunaendelea kumtafuta mhusika, tumewabana ndugu zake watatu, ndugu wa mhalifu ambao wako chini ya ulinzi ili tuweze kumpata mhusika.
Elimu kama serikali mnaendeleaje kutoa kwa jamii hii ya kifugaji ambayo bado matukio haya hususan hili la mabinti kuozwa wakiwa bado wako shuleni, mnalikomeshaje hili?
Kwa kweli huwa tunapambana mara nyingi kwa kutumia sheria kuwabana, na pia tunatoa elimu kwa wanajamii kuacha kujichukulia sheria mkononi, hasa za kuwatandika wanawake kama namna hiyo. Ni kweli utamaduni wao ndio ulivyo, lakini tunajitahidi kupambana kuzuia hiyo hali.
Majina yako tena?
Josephine Shirima.
Ni mapambano ya wito na kujitolea katika kudhibiti matukio haya ya kikatili dhidi ya kundi la wanawake katika jamii hii ya kifugaji. Kutoka hapa katika kijiji cha Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Msagati Julius, EATV.